Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya walemavu, watu wenye ulemavu jijini Mombasa wamesema bado wanatengwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo nchini. Wakizungumza katika eneo la Bombolulu, wakiongozwa na Lucy Chesi, mwenyekiti wa shirika la kutetea haki za walemavu la Tunaweza, wanasema kuwa watu wengi wenye ulemavu bado wanaendelea kutaabika barabarani licha ya katiba kuwatambua na kuwataka wajumuishwe kikamilifu katika miradi ya maendeleo.
Na hatujajumuishwa kama walemavu.
Na tunataka mambo sasa mtusaidie, kwa maana tuko na mambo ambayo hayafanyiki sawa. Walemavu hatupatiwi haki yetu vile tunataka.
Mmesikia maendeleo inaenda kwa vijana, inaenda kwa wamama, na lakini walemavu hatujaletewa maendeleo.
Kama watu wako, unaona watu wanalia, wako na shida, wako na shida. Rais na mlemavu je? Walemavu je? Walemavu tuko na shida.
Kwa kauli moja, walilalamika kuwa walemavu wengi wamekosa kupata fedha za mpango wa Inua Jamii, fedha ambazo hutolewa na serikali kuwasaidia watu walio katika mazingira magumu. Charity Chahasi, mkurugenzi mkuu wa shirika la Tunaweza People with Disability, amesisitiza kuwa mpango huo umekuwa ukiwaacha wengi nje.
Si kila mtu hapa mlemavu tuna shida. Sasa severe ni yupi na yule hayuko severe ni yupi? Hiyo ni kwamba walikuwa wanataka kunyima walemavu zile pesa. Maana wamama wa walemavu wengi wengi hawapati ile hawapati. Ama hata kuna mwingine mama alikuwa na watoto wake wanne wote wako CP, severe ni cerebral palsy, wote wanne. Lakini sasa yule mama anapewa ile pesa mtoto mmoja. Haya, hawa watu hawa wengine wameenda wapi? Hawa wengine watasaidiwa na nani?
Aidha, waliilaumu serikali kwa kuwatenga walemavu katika masuala ya kupata nyumba za bei nafuu, wakisema kuwa wamekuwa wakipata usumbufu mkubwa wanapofuata vibali maalum vinavyopaswa kuwasaidia kupata makazi hayo kwa urahisi.
Sasa je, ninauliza ile affordable house tutaipata vipi ikiwa sisi walemavu wengine ni hohehahe, tunaambiwa hatuwezi pata tax exemption kwa sababu hatuna kazi, na ile huwezi pata mpaka uwe na tax exemption.
Kuhusu suala la ajira, Damon Achieng amesema watoto na vijana wenye ulemavu wamekuwa wakikosa ajira licha ya kuwa wengi wao wamesoma na wanakidhi sifa zinazohitajika.
Watoto walemavu wamesoma, wako na elimu, ambapo sheria ya Kenya inasema kwamba kuna kiwango kwa kila sekta hapa nchini waweze kuajiri watu walemavu, na hiyo tunaona itekelezwe.
Wamemtaka Rais William Ruto kutembelea kituo hicho ili kusikiliza kilio chao na kuwasaidia kupata haki zao kama ilivyoainishwa katika katiba.
Na tumetoka mbali sana na Tunaweza, na Tunaweza inasaidia walemavu, na tunaomba rais wetu Ruto aje hapa atusaidie, atuunge mkono.
Farida Ali nikiripotia runinga ANNISAA, Mombasa.
Hii ni ANNISAA TV.